Naibu Waziri wa Kilimo Mheshimiwa Omar Mgumba amefanya ziara mkoani Simiyu kwa mara nyingine, lengo likiwa kuhakikisha zoezi la ununuzi wa pamba linaenda sawia kama ilivyoazimiwa, huku akitoa wito kwa wanunuzi wa pamba kuheshimu makubaliano yao na serikali kwa kununua pamba ya wakulima kwa bei elekezi iliyoazimiwa.
Nataka nitoe wito kwa wanunuzi wote wa pamba, ni vizuri wakaheshimu makubaliano tuliyokubaliana kati yao na serikali. Katika makubaliano yale walituhakikishia kwamba wanakuja kununua pamba yote kwa wakulima na kwa bei 1200.
Sambamba na hilo, kawakumbusha wanunuzi kutumia fedha walizokopeshwa na mabenki kwa kununua pamba na si kwa biashara nyingine, na kuonya kuwa watakaokiuka makubaliano watachukuliwa hatua.
Nataka kuwaonya kwamba tumewadhamini benki, wamepewa pesa benki. Sasa pesa hizo wazitumie kwa kununua pamba ya wakulima, sio wazichepushe kufanya biashara zingine, alafu pamba ya wakulima inakaa kama hivi, alafu matokeo yake tunasababisha uhasama, wananchi hawa kuja kuichukia serikali yao pasipokuwa na sababu ya msingi. Serikali tumechukua hatua stahiki, tumeshatengeneza mazingira mazuri na kwamba mabenki yote kwamba yako tayari. Na kabla ya kuja hapa nimeongea na mabenki. Mabenki wanasema tuna kikomo cha kuwapa hawa hela. Tumewapa hela, wamenunua pamba. Tunaenda kuambia, anasema nimemaliza hela. Twende ukanionyeshe hiyo pamba. Kuna baadhi yao wanaingia mkono wa kulia, wanatokea mkono wa kushoto. Sisi serikali tuna macho marefu na tunaangalia yoyote kwamba ataenda kinyume na makubaliano tuliyokubaliana. Yaani serikali haitosita kuchukua hatua zingine za kisheria.
Katika hatua nyingine, wanunuzi wadogo wa pamba wamemwomba waziri fedha kwa ajili ya ununuzi wa pamba, ambapo fedha zilizotoka mpaka sasa ni milioni 60 tu ambazo zimenunua tani 50, huku sheheni ya tani 200 ikibaki, hali ambayo inahatarisha mustakabali wa zoezi hilo, huku Waziri Mgumba akisisitiza kwamba hana budi kukutana na mnunuzi mkuu ili ajue kakwama wapi.
Tunaomba fedha ili zije kwa wingi tuwalipe wakulima. Tunalala kwa shida, kila mtu anatulilia na sisi mpaka siku hizi hatulali.
Wala mzee hamna shida, ndio maana nimekuja hapa. Si juzi kama siku nne zilizopita nimetoka hapa. Si ndio?
Fedha zaingia mara hii.
Fedha zinaingia. Si zimeingia, alikuja yule Gungu. Si ndio?
Zimeingia wapi?
Amelipa siku hiyo hiyo tu.
Kalipa siku ile ile.
Basi hata cha leo.
Hajalipa tena. Kalipa hapa shilingi ngapi?
Milioni 60.
Milioni 60. Na yote imeisha.
Iliisha siku hiyo hiyo.
Siku ile ile.
Hapa pamba iliyokuwepo ina thamani ya kiasi gani na iko kiasi gani?
Sasa hivi imefika tani 250.
Tani 250.
Imelipia 50 tu.
Imelipia 50. Kwa hiyo tani 200 haijalipiwa. Si ndio?
Ndio.
Mpaka leo.
Mpaka cha leo.
Ndio naenda, ndio maana nimekuja kwa sababu juzi tumekubaliana na yeye, tulikuja naye, si ndio hapo? Kwanza siku ya kwanza akaja na mkuu wa wilaya.
Ndio.
Siku ya pili nimekuja mimi. Akasema ana hela za kutosha.
Za kutosha.
Na mimi nimeshaongea mpaka na mabenki ambayo serikali ambayo tumeyadhamini. Si ndio? Mheshimiwa Rais ameyadhamini makampuni yote kupewa hela na mabenki.
Naam.
Kwa hiyo alisema kwamba hana tatizo la pesa. Kwa hiyo tutakutana naye tujue kwamba amekwama wapi.
Uza Abraham, Barmedastv.